Dozen Selection.
Okay, tumeona Rich Mavoko alikaa chimbo kidogo na sasa hivi amerudi tena kwa nguvu zaidi, au sio? Na sasa hivi Nedy at least tumeona umecool kidogo. Tunategemea lolote kwa Nedy?
Kwanza tegemea bidhaa kutoka Fine Boy Brand ambao mwisho wa mwezi huu ama mwanzo wa mwezi inshallah unaokuja nitaitangaza kwa watu na wataweza kuiona, lakini pia wategemee project kutoka kwangu inshallah, ambapo nilikuwa nimeishuti, kwa hiyo nilikuwa nasubiri kuangalia wakati sahihi kwa ajili ya kuweza kuitoa. Yeah.
Pengine labda kuna kitu unahofia labda soko la sasa hivi ndio maana ufanye double release au
No, swala sio soko. Nafikiri wote tulikuwa tunaliona janga ambalo limetukuta, na nisiwe muongo kwamba ningekuwa na furaha ya kupromoti wimbo ama kupromoti vitu tofauti tofauti ikiwa najua kuna vitu siwezi kuvifanya. Wimbo wangu utahitaji kitu moja mbili tatu, kwa sababu hatutoi wimbo tu ili mtu asikilize. Unakuwa na vitu vingi ambavyo umevipangilia kwa ajili ya kuvifanya kwenye ule wimbo. Nafikiri unakumbuka Amen kabisa ni wimbo ambao ulikuwa unawagusa watu wengi na hasa mitaani. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinahitajika kufanyika, lakini vilishindikana kulingana na gonjwa ama lile tatizo ambalo limeikumba dunia nzima. Kwa hiyo ikanifanya kidogo nisirudi nyuma, lakini niziandae ili nikisema naachia sasa, naachia kwa uvizuri na wakati uko sahihi kabisa.
kolabo za kimataifa ulikuwa ni kinara sana, ulifanya na Singa na watu wengine kibao.
Na nikikwambia mpaka leo bado zipo. Mimi nilitakiwa niende Ghana mwezi wa 6, ambapo nilitakiwa niende kwenye Emmy Awards tarehe 4 zilifanyika. Ikawa haiwezekani mimi kusafiri, ambapo ni kama ningeenda kule ningeenda kumaliza kushoot video yangu. Yeah.
Bana, big time ka enjoy.
Asante sana bro.